Mke wangu ananichiti. Nimejaribu kuchukua namba kuipigia kwenye simu yangu, huyu mtu apokei.
Ndio.
Na nafikiri huyu mtu hatakuwa anatokea maeneo haya haya, wala sio mbali na hapa. Kwa hiyo shehe, naomba niazime simu yako nimpigie nijue huyu ni nani na kwa nini simu yangu hapokei.
Ah, shehe wangu mtihani. Alafu shehe wangu kiukweli mimi sina simu.
Una simu?
Ya, sina simu. Ni kipindi sasa simu sina. Ah, halafu kingine umesema mkeo amekuchiti, lakini isije ikawa sababu ya kugombana na mkeo au ikawa chanzo ya kumwacha mkeo. Hayo ni masuala tu ya kawaida kwa wanandoa, ila hapo kinachotakiwa unatakiwa utumie hekima, kwa sababu sisi ni watoto wa kiume na ndio maana tumepewa na haya.
Sawa shehe wangu, nakuelewa vizuri.
Uwe na uvumilivu.
Sawa.
Ehe, hapo nadhani utakuwa umenielewa kwa sababu kipi, kwa sababu gani nazungumzia hichi kitu. Hapo cha kufanya ni kujaribu kuchunguza taratibu taratibu ili kujua ni nani. Vijana, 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 achana nao vijana.
Unajua ustazi huyu kijana huyu.
Sasa ndio
Ustazi, wacha mimi niwageje, naona muda umeenda sana.
basi sawa, mimi haina shida, mimi nimekuelewa shehe wangu. Kwa hiyo lakini usisahau au usije ukachukulia jazba ikawa chanzo cha kugombana na mkeo ukaachana naye.
Ah, sawa.
Mimi naomba uwe na subira kidogo shehe.
Hamna noma shehe.
Inshallah.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji.
Sasa baba mwenye nyumba aliyefahamika kwa jina la Pini Eli Lewanga, mkazi wa huko, ameeleza namna ambavyo anapata madhila tangu ampangishe mpangaji wake wa kike biba.
Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema tu, vipi hali?
Mzuri.
Sasa dadangu, sasa kwa nini sauti imekuwa kubwa sana ya muziki? Sasa kwa nini kidogo tusingefungulia kidogo kiustaarabu?
Kwani siku hizi mwadani tunapangiana maisha jinsi ya kuishi? Kama unaona muziki mimi nimefungulia mkubwa, na usiingie ndani ufungulie kaswida zaidi yangu mimi. Kipi kinachogomba?
Tutakuwa tufiki, lakini sasa hivi na maana tunakuwa tunashindana sasa. Wewe ukifanya hivi na mimi nifanye hivi, wewe ukifanya vile ukafanya hivi.
Eh, si nyumba za kupanga hizi.
Sawa, ndio nyumba za kupanga, lakini basi sisi wenyewe tunajiheshimu.
Nisikilize. Unalipa kodi kwa pesa yako, nalipa kodi kwa pesa yangu. Sikulipii kodi wala unilipii mimi kodi.
Lakini sijazungumzia swala la kodi.
Tusipangiane jinsi ya kuishi. Sawa, hii nyumba ni ya kupanga. Tumeelewana? Naishi ninavyoweza mimi, naishi unavyoweza wewe. Sio tunawekeana mipaka jinsi ya kuishi ndani.
Akirudi anarudi na bwana mwingine.
Kwa nini?
Kaka akaona mzee wa watu yupo kimya bado, akamwita shoga yake wa
Haya, sawa, inshallah.
Mwanaume mzima umekuja ombea tu mziki mziki.
kike.
Kama unaona kero silale ndani humo.
Kumleta shoga yake wa kike, mzee akasema hapa alhamdulillah, sasa kwa sababu mabinti wawili hakuna kitu kinaendelea.
Tunapangiana jinsi ya kuishi humo ndani. Kila mtu ataishi anavyoweza yeye.
Wiki iliyofuata
Umekuja ombea.
Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi zombi. Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye.
Na lile jambo la kuacha simu pale mchagoni pale, mtu anayekuchiti naye sio mtu wa mbali. Maana kama ingekuwa ni mtu wa mbali, ile simu asingeiacha pale, angeondoka nayo. Kwa hapo ni kama katoka na kuingia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo brother.
Kuona maanisha mtu ambaye mimi ananichitia mke wangu huyu achezi viwanja vya mbali.
Na tena kama umetoka nyumbani mke wako hajarudi, bora tu muwai, maana anaweza akarudi wewe ukaenda nyumbani ukamkuta afu kesi kabadilika.
Au sio?
Ndio hivyo brother.
Bwana Chuga, umenipa ushauri mzuri sana. Ila mimi nilikuja hapa tupigane mazito mahesabu dukani nijue mzigo gani umepungua upi umezidi. Sasa kwa issue ambayo nipanga, acha mimi basi nirudi zangu mtaani. Mimi nafikiri hata kesho nitakuja asubuhi. Au unasemaje? Mimi nakuamini Chuga bana.
Ah, brother, mimi sikuangushi mwana.
Au sio? Basi hamna noma, acha mimi nirudi mtaani afu tutajua tunafanyaje swala la kesho.
Baridi. Kwa hujamaliza tu hapo?
Tunamalizia.
Baridi.
kaleta mtu wake na mtu wa yule mwenzake, yani shemeji kaja na wanne. Kwa wale wote wanne wakawa wanaishi kwenye chumba hicho kimoja.
Mamudi.
Hilo ndo loliacha kuzunguka kote.
Umenielewa vizuri? Mzee akasema
Mwanaume nyosha maelezo, sio wao muziki mkubwa si kitu gani?
majirani
Kumbe unatafutia kuomba mboga.
Kinachofanyika humu ndani sisi chenyewe chumba kimoja, kile kinachofanyika sisi ndio tunajua tuna watoto hapa, maadili yanafanya nini, yanavunjika.
Mjini hapa ukiona aibu utakufa na njaa.
Ushanielewa?
Inakutosha.
Unielewa vizuri mtu mzima eh. Na nyumba za kule singbodi hazina. Unielewa vizuri
Asante.
Na uoe.
eh. Kwa hiyo akasema maadili yanafanya nini, yanavunjika humu ndani.
Kila siku kuombaomba tu vibakuli kugonga gongea kwa wapangaji wenzio. Utaoa lini?
Ikabidi sasa mzee akaenda kushtaki kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Alafu ostazi. Ostazi gani? Una hata ostazati ndani huko.
Kwenda kushtaki, mwenyekiti akasema hatuwezi kuwakamata watu bila nini, ushahidi.
Ostazi anakaa single. Oh, kamilishe dini.
Kwa mzee akawa anatafuta ushahidi sasa ili ajue watu toka makazi ya kawaida ama ni makazi makazini.
Sio ostazi jina. Ostazi hata barakashia huna.
Umenielewa vizuri eh? Makazi makazini. Sasa wale mabwana wametoka wakaenda kupata moja mbili tatu siku hiyo, wameenda kupata vyombo, wamerudi saa 10 alfajiri.
Na ule mtumba cha kutupiga jicho lote lile kitu gani? Ni wapangaji.
10 alfajiri kuingia naye mzee si hakuwa na stress, hajalala naye baba mwenye nyumba. Akasema acha nipite nikatize dirisha. Kupita dirishani kuangalia dirisha liko wazi, mzee kabidi macho hayana pazia.
Naangalia
Habari zinazoendelea. Kufika ndani mzee hata hakushtua, akaita mwenyekiti, akaamsha majirani, na kweli wale mabwana wakakamatwa pale. Umeelewa vizuri katika kuhojiwa kumekucha sasa vizuri kabisa.
Hali ilikuwa si
Ikabidi sasa ule binti wa yule mama atafutwe. Akaenda akaitwa, bwana, una taarifa za binti yako anachokifanya?
Karibu.
Yule mama hajui. Bwana, mimi sielewi, binti yangu kaniambia kaenda kupanga kwanza nini maisha, lakini sijui kama anafanya hivi. Adhabu ikatoka pale.
Karibu.
Ah, Sheikh.
Vipi shangu?
Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante shehe. Asante sana.
Karibu ingia.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Ah, salama.
Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Vipi?
Mambo anasemaje?
Mazali uzima upo, tunapumua pumzi ambayo hatuilipii. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ameturuzuku pumzi ya bure. Yaani hatukifanyii kitu chochote kile. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shehe wangu, mimi mpaka sasa hivi sijui mke wangu kama niko hai, amekufa.
Amna, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Wewe ni mtoto wa kiume, endelea kupambana, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi na imani bado yu hai. Na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Ataonekana tu mkeo. Wala usilalamike sana, japo ni mkeo ni kweli inauma, ila usilalamike ikazidi ukakufuru, itakuwa ile jambo halimpendezi Mwenyezi Mungu.
Sawa, shehe, unawezaje kuishi bila mke humu ndani?
Ni kweli, yani kwa mtazamo wa haraka haraka na kwa rika letu hili sisi vijana, unajua kuishi bila mke ni mtihani mkubwa sana, na tunaambiwa watoto wa Kiislamu pale ambapo muda ukishafika basi unatakiwa uoe, upate mwenza wako, uoe au uolewe. Na ukishaoa basi unakuwa tayari umeshaingia nusu ya dini ya Uislamu. Kwa ina maana ukiwa umeoa, ina maana yani katika kilo moja ina maana nusu tayari ushakamilisha. Kwa hiyo vinavyofuata pale tena vya ili kumalizia zile engo zilizobaki ni masuala ya ibada, kumcha Mwenyezi Mungu.
Ni jambo zuri.
Vipi shehe?
Shehe, nimeangusha simu.
Ndo mawazo. Pole sana ndugu yangu.
Vipi shehe wangu?
Salama.
Vipi tena maana vyakula uvunguni?
Asilo la kulishangaa shehe. Wewe tangu umeingia humu ndani umekuta kuna hotpot au umekuta labda kuna kabati?
Hamna.
Kwa yani mimi popote pale, yani muda ambapo nikiwa nakula labda nimenani hapo hapo mimi nitakapojisikia kuweka popote pale mimi naweka shehe. Popote pale mimi naweka kwa sababu bado hivyo vitu sijakamilisha na wala bado sijaoa kusema labda nitakuwa na mke labda nikimaliza atakuwa naweka vizuri. Bado shehe.
Basi sawa shehe wangu, acha mimi niondoke nikuache endelee na
Karibu shehe wangu, karibu.
Inshallah. Baadaye basi.
Karibu sana.
Haya, baadaye.
Karibu sana.
Tabia yake ya uchoyo, anatupa maneno ya Mungu, chakula anaficha uvunguni. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Za wapangaji siri, za wapangaji siri, za wapangaji siri.
Tabu, mke wangu amerudi au hajarudi bado?
Hiyo ndo salamu au?
Mke wako hatujamuona kutoka wala kuingia huko. Tunatuuliza sisi tunajuaje?
Ni kweli kwa sababu mke wangu mara kibao mnakuwa mnakaa nyuma na wote makarata. Kwa hiyo mtakuwa mnajua baadhi ya vitu vya mke wangu.
Sasa kucheza karata ndo shida. Kucheza karata na mambo ya ndoa yanahusiana nini?
Nyinyi kuna kitu mnajua kuhusiana na swala mke wangu mpaka roho hii hajarudi. Naomba mniambie.
Kwa hiyo kupiga stori ndo atatuambia siri za uko ndani kwenu au?
Nataka kujua habari za mke wake. Ana kifua muulize.
Hiki kifua nacho, naomba mniambie. Mnajua nini swala la mke wangu?
Sasa kifua si hata kuku anacho.
Una maana gani kuongea hivyo?
Kifua cha kubeba mambo unacho?
Ninacho si hichi kifua nacho na kolomelo hili hapa, niambie Tabu. Mnafahamu nini kuhusu mke wangu?
Ana wazimu huyu.
Ni wapumbavu nini nyinyi?
We, nani mpumbavu?
We koma. Hey.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea kina mantiki mpaka mnaongea ujinga wenu?
Kina mantiki tena cheusi, mambo ya ndoa wewe na mke wako tusishe sisi na usu.
Wapumbavu wakubwa nyie.
Mwenyewe mpumbavu.
Sasa sikilizeni. Naomba mke wangu akija asiingie ndani, mlango nimefunga. Hanisubiri hapa hapa nje mpaka nitaporudi. Wajinga nyinyi.
Kwa jeuri zako, mke wako akifika maagizo hapati na chochote ufanye
Ndio maana mnaambiwa.
Sasa mimi ndo nishasema maagizo mpeni.
sasa.
Ndio maana mnaambiwa muoe watu waliomaliza.
Mkwenda kule muone mtumbo ule. Yaani unaambiwa kila siku moyo watu waliotulia tayari waliokuwa na makuzi yao kutoka kwao. Kwani unafikiri si mnavyotuona hapa si mnafikiri hatutaki kuolewa? Tunataka vizuri kuolewa ila bado hatujamaliza kucheza. Muone vile mtumbo kana anaenda kujifungua sasa hivi. Amemchefua.
Oh, mke wangu, Mungu wangu.
Wewe nao unamwangalia tabu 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 kitu gani? Yes, angeitwa shida ili afurahie. Amemchefua. Tukatukumia wapi?
Na mtumbo huo jamani.
Viboko nakwambia peleke viboko vinywe, binti akaambuliwa kuhama pale.
Yaani madale na wahusu kabisa watu wa ndani.
Wanatoa na faini ya kreti za soda pale, wanakijiji, ndio utamaduni ulivyo. Wanakijiji wanywe kuonyesha kwamba ishara wamewasamehe. Kwa binti atarudishiwa, lakini mzee mwenye nyumba anasema mimi kodi yao sina, kwa nampa mwezi huo mmoja kae mwenyewe, baada ya hapo akatafuta nyumba nyingine apange. Sasa wakati wanaendelea, mwenyekiti wa serikali za mtaa, adhabu haijaisha.
Haki ya Mungu, nana imada imewahusu kweli. Ha! Siri za wapangaji. Na ningekuwa mwenye nyumba humu ndani mbona mngekoma? Maana msingetema mate wala msingekooa.
Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi zombi. Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi. Chumba cha tatu kuna mlevi analeta.
Mama vipi?
Niambie.
Safi za jioni.
Safi.
Mambo anasemaje?
Safi tu.
Vipi zamu ya nani leo swala umeme ndani?
Naona wandazimu wa vyumba vya kati hapa.
Nani hawaoni?
Hao hao.
Nani
Na mwenzake kati.
Habari zenu?
Wema, haya asante.
Karibu mama.
Haya, hamna shida, nimekaribia.
Habari gani?
Za hapa kwenu?
Salama, sijui kutoka utokako.
Mimi nashukuru tuko salama.
Karibu.
Vipi hao vijana wenu hapa?
Tupo tu, wapo. Wengine wameenda kwenye mizurulo yao, sie tulikopo hapa ndo tupo umetukuta.
Basi sawa. Nimekuja kumwangalia yule kijana wangu anayenisumbua kodi. Sasa sijui nimemkuta.
Nani? Mu?
Ndio.
Ah, yupo. Katoka tangu asubuhi hapa.
Sawa. Mimi leo nimekuja na moja tu. Nimekuja kubana chumba changu.
Maana anavyokaa humu sijui anaona kama vile nyumba ya ulisi au vipi. Maana kila siku ananisumbua kodi yangu. Kwa hiyo leo mimi nimekuja na kufuli langu. Nikikuta kabana mlango wake, basi kufuli langu nalibania kwa juu. Ina maana sitoi ile kufuli mpaka atakaponipa kodi yangu.
Kwa hiyo umekuja kumfungia chumba leo.
Ndiyo. Kwa sababu mimi nasumbuliwa na wapangaji. Wapangaji wanatafuta vyumba. Madalali wananipigia simu. Alafu yeye amekaa tu bure kama nyumba yao ya ulisi. Mimi sasa hivi sihangaiki na mpangaji aliyepanga. Mimi sasa hivi nahangaika na anayetaka kupanga.
Ah, mama nyumba amuzi ni wako, nyumba ni ya kwako. Si hatuwezi kukupangia.
Haya.
Sasa Mama Lama, hivi unajua mpaka sasa hivi mke wangu mimi sijui alipo. Na we mke wangu ni shoga yake mkubwa. Nafikiri labda kuna chochote labda tutakuwa unajua kuhusu swala upotevu wa mke wangu.
Aka, mimi sijui swala lolote kuhusu mke wako. Kwanza mimi na mke wako ndo chui na paka, ndo kabisa tuelewane. Labda pengine yao vichenchede au mashoga zake, maana hao ndo mashoga zake anaongea nao.
Ah, mama nyumba. Naona zoezi limeisha.
Nishamaliza jukumu lililonileta. Ila kikubwa ninachosisitiza, na nyinyi msiwe kama yeye. Na vile vile humu ndani wote ni watoto. Nyinyi tu ndo watu wazima.
Kabisa.
Sasa
Kwa hiyo nilikuwa naomba nyinyi ndo muwe kipaumbele kuwahimiza kuhusu kodi.
haina shida, sisi tupo kama unavyosema, tutawahimiza kama ulivyotuagiza, wala usijali.
Basi sawa, mimi nakutegemeeni.
Haya mama. Haya mama nyumba, safari njema.
Haya,
Haya, asante.
Sisi tupo mama.
Haya.
karibu ndugu wangu.
Haya, kila la heri.
Haya, asante.
Unaona? Kwa hiyo yani kama unavyojua mimi na mke wako chui na paka hatuelewani hata kidogo. Mimi naanzaje kujua alipo? Sijui.
Basi sawa, acha mimi nikahangaike sasa hivi maana kumekucha. Unajua labda Mama Lama anajua labda swala lote kuhusu swala la mke wangu.
Sijui chochote kuhusu mkeo. Labda vichenchede au mashoga zake anaongea na usiri zake, labda hao ndo wanajua, lakini aka
Basi baadaye.
mkeo.
Tabu. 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 Mwamvita. Tabu. Mwamvita. Mwamvita.
Chukia. Niliona alikuwa sasa yupo na mimi.
Mwamvita. We Tabu we. Mwamvita.
Utanikera.
Ustazi. Ustazi. The boy. The boy. Oza.
Oza. The boy. The boy. Oza. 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 Ostazi. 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 Ostazi.
Da. Sasa kama watu watakuwa wamegundua itakuwaje? Naona kabisa hapa nanukia kwenda jela.